Daktari Samia oye! Pangani oye! Mheshimiwa Jumaa Aweso oye! Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika hapa tukiwa na afya njema. Pili, naomba nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais wetu kwa kuniruhusu nami niseme machache mbele yako. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru pia kwa kuniamini na ukanituma ili nije mkoa wa Tanga kupita kwenye miradi mingi ambayo imetekelezwa ndani ya mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Rais, naomba kutoa taarifa kwamba nimeitimiza kazi ile, nimepita kwenye wilaya zote 8, kwenye halmashauri zote 10 na majimbo yote 12. Mheshimiwa Rais, ni wazi kazi kubwa umeifanya ndani ya mkoa wa Tanga, lakini pia una wasaidizi wazuri sana ambao wameisimamia miradi yote hii iliyotekelezwa ndani ya mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikushukuru kama Waziri wa Mifugo na Uvuvi kwa ridhaa yako tulipokuletea mapendekezo mwaka 2022-23 ya kuja na mradi kwa ajili ya wavuvi wetu ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi mema ya mama ulituridhia na ukatupatia shilingi bilioni 11 milioni 500 ili tuweze kutekeleza mradi ule. Mheshimiwa Rais, kwa awamu ya kwanza tumeweza kununua boti 160 ambazo tumezipeleka kwenye maeneo yote yenye wavuvi wetu. Mheshimiwa Rais, tumepeleka ukanda wa Pwani, tukapeleka ukanda wa Ziwa Victoria, tukapeleka ukanda wa Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa na Ziwa Rukwa. Mheshimiwa Rais, naomba niseme kwamba kwa ukanda wa Pwani tulipeleka boti 88 ambapo mkoa wa Tanga walipata boti 14, mkoa wa Dar es Salaam walipata boti 5, mkoa wa Lindi walipata boti 32, mkoa wa Mtwara walipata boti 18 na mkoa wa Pwani walipata boti 19. Mheshimiwa Rais, naomba kusema mbele yako kwamba mradi huu unaendelea vizuri kwenye maeneo yote ikiwemo hapa Pangani. Wavuvi wetu wameendelea kunufaika na uvuvi huu kupitia boti za kisasa kabisa, ambapo sasa kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, ni wazi umeyagusa maisha ya kawaida, maisha ya wavuvi wetu kwenye maeneo yetu yote haya. Samia oye! Uvuvi oye! Mheshimiwa Rais, baada ya kuona maendeleo mazuri tulikuletea pia mapendekezo kwa ajili ya mwaka huu 2024-2025 ili tuendelee na mradi huu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana ulipoturuhusu na ukatupatia tena bilioni 11.5 ambapo nazo tumeweza kununua boti 120. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako ukatuambia twende tuwatafute wavuvi. Kupitia mwaka huu tunakwenda kuwagusa wavuvi wetu 1872. Tunaenda kuyagusa maisha yao, mifuko yao, lakini tunaenda kugusa wanawake na vijana wanaohusika na miradi hii ya uvuvi. Mheshimiwa Rais, katika boti hizi 120, boti 70 zinakwenda ukanda wa Pwani, Boti 29 zinakwenda ukanda wa Ziwa Victoria na boti 21 zinakwenda ukanda wa Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa uko Tanga na wewe umesema moja ya madhumuni ya ziara yako ni kufuatilia pesa zote zilizokuja ndani ya mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru kwa kuzindua ugawaji wa boti kwa awamu hii ya pili muda mchache uliopita, na naomba kusema kwamba katika boti 70 ambazo zimeletwa ukanda wa Pwani, boti 35 zinabaki mkoani Tanga. Mheshimiwa Rais, katika boti hizi 35 zinazobaki ndani ya mkoa wa Tanga, boti 10 zinabaki ndani ya wilaya hii ya Pangani. Hongereni sana sana wanapangani. Mheshimiwa Rais, katika boti hizi 35 naomba kukujulisha kwamba tumeleta Tanga shilingi bilioni 4 milioni 477 na 71,103 shilingi na senti 24. Mheshimiwa Rais, naomba kuripoti mbele yako kwamba fedha hizi zimefika na boti zote 35 tumezikabidhi mkoa wa Tanga, na tunakuhakikishia boti nyingine zilizobaki kwenye maeneo mengine tunakwenda kuzikabidhi kabla mwaka huu wa fedha haujakamilika. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, na nilete mbele yako shukurani za wavuvi wenzangu. Wavuvi wenzangu tunasema asante mama kwa kuyagusa maisha yetu. Kwa miaka 60 ya uhuru hatukuwahi kuguswa wavuvi wa taifa hili. Umetugusa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru sana mama kwa upendo wako. Tunakwenda kutekeleza mwaka mzima, tunasema ni kipindi cha neema. Unavua, unajenga uchumi wako, unajiandaa kuendelea kulipa mkopo wako. Mheshimiwa Rais, kutokana na hili umeweza bila kutumia nguvu kuzuia na uvuvi haramu. Ni pale walipojitokeza vijana wa Kitanga 113 wakaenda kujikabidhi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba sasa wanaachana na uvuvi haramu na wao wanaomba kupewa boti ili waifanye kazi hii kihalali kabisa. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Mheshimiwa Rais, umeweza na umeweza sana, na wao wanakiri kwamba sasa wanakwenda kuwa walinzi namba 1 wa rasilimali zetu zilizopo majini. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, na sisi wavuvi tunasema ni miaka 5 mingine ya neema kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, nimemsikia mdogo wangu Mheshimiwa Jumaa Aweso, mbunge wa Pangani, amesema kuhusu soko la Kipumbwi. Mheshimiwa Rais, nilikuwa huko juzi. Tayari fidia imeshalipwa na sasa mkandarasi amepatikana, mkataba unapitiwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tarehe 1 Machi tunasaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa bandari ile ya Kipumbwi ili wavuvi wetu waweze kunufaika kufanya kazi kwenye maeneo mazuri. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, ni upendo wako huo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge ametamka kuhusu bandari ya mifugo. Sisi kama wizara tunatamani kuwa nayo na sisi tunaungana naye kumwomba ikukupendeza basi bandari hiyo ya mifugo tuilete Pangani kwa mwaka wa fedha 25/26 ili kijana wako aendelee kushusha neema pamoja na wewe hapa wilayani Pangani. Mheshimiwa Rais, baada ya maneno haya naomba nikushukuru tena kwa nafasi hii, na sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mimi na wataalamu wetu tuko tayari kuwahudumia wavuvi wetu. Wavuvi oye! Daktari Samia oye! Aweso oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa nafasi hii.
Wavuvi Kempu.